Labda ngoma hii itafika wapi? Ngoma hii ya Follow Me ya Aslay na Harmonize. Ngoma hii itafika wapi?
Mbagala rangi tatu pale.
Ati?
Rangi tatu pale.
Hii ngoma hii.
Mbagala rangi tatu pale Da Live.
Hii ngoma hii.
Da Live wataisikiliza sana na wataiangalia. Mwisho ndo hapo. Haiwezi kuvuka hata mkoa wa Pwani, haiwezi kwenda. Itaenda wapi? Nani atasikiliza? Nani atasikiliza? Haiwezi kusikilizwa Morogoro wala Mbeya wala Iringa wala Songea. Haiwezi kusikilizwa kabisa. Yani hakuna kitu ambacho
Wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa popote pale ulipo na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tunakwenda kupiga story na Bakari baada ya nyimbo ya mwanamuziki Aslay na Harmonize. Ngoma imetoka siku ya jana na sasa hivi watu wengi wanazidi kuicheki ngoma kwenye mtandao wa YouTube. Nipo na Bakari, ameonaje ngoma ya Aslay na Harmonize? Oh, ni aje?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Ngoma imetoka Aslay na Harmonize, unaonaje?
Ngoma mbovu, ngoma mbovu.
Ati?
Ngoma mbovu, ngoma mbovu.
Ngoma?
Ngoma mbovu.
We.
Ngoma hamna kitu.
Mbona una roho mbaya?
Mimi nasemaje? Yani ndio maana nikasemaje? Yani hakuna kitu hata ambacho yani Aslay ambacho amefeli. Hakuna kitu ambacho Aslay amefeli.
We.
Aslay itakiwa aangalie Harmonize nyimbo anazozitoa miaka minne aliyokuwepo pembeni, yuko peke yake miaka minne, zina move kiasi gani?
Kwa hiyo ngoma hii haina power kabisa.
Ina power vipi? Unakwenda kumshirikisha mtu ambaye hana power sasa hivi? Mtu ambaye yani ilitakiwa at least yani kosa kosa kabisa umfuata ta Rayvanny, umfuata ta Mbosso. Yani wafuate watu wa design ile, yani ni watu ambao wana power, wanaweza wakashirikiana na wewe kutoa nyimbo ya aina yoyote. Sawa, na ikawa na move na ikasikilizwa na ikaangaliwa vizuri.
Kwa hiyo ngoma hii angekaa Mbosso ingekuwa fresh.
Yani ngoma hii itakiwa. Sasa mimi nashindwa kuelewa hivi Aslay wewe una akili timamu?
Aslay?
Kuna watu wengine ambao wanakaa chini wanakudiscuss, wanakuambia bwana usigeuke, usisogee huko Wasafi, utadhulumiwa pesa. Wewe angalia Mbosso ulikuwa naye wewe. Mbosso ulikuwa naye wewe. Angalia Mbosso unamgusa sasa hivi. Mguso unaweza kumgusa. Aslay nakuuliza, unaweza kumgusa Mbosso sasa hivi? Sasa unakwenda kuangalia mtu ambaye ametoka kule aliko Aslay, Mbosso, sawa, yuko upande wa pili, ndio unakwenda kumuomba kwamba ufanye naye collab. Unafanya collab na Hamo, unafanya collab na Hamo. Hivi unategemea nusura? Unategemea kwamba ngoma yako isikilizwe, ngoma yako iangaliwe na imove? Sasa ngoma ya sasa hivi ina watu 200, ina watu 200, sawa, ina masaa kadhaa, sawa, lakini tunaangalia kwamba je, itakuwa vipi, na tunaangalia kwamba mafanikio yako wewe Aslay yatakuwaje. Si uko na Hamo, si umefuata Hamo? Yaani wewe umefuata matatizo. Kuna watu wameondoka pale hata 200,000 ya nauli hawajapewa, hata laki ya nauli hawajapewa. Wasanii wanne unawajua na ulikuwepo na unasikiliza migogoro iliyokuwepo. Sawa, wewe mwenyewe badala ya kuangalia huku kuna matatizo, huku kuna watu ambao wameondoka, watu wanne, wasanii wanne wakubwa hawajulikani kokote, hawajulikani Kariakoo wala Manzese wala Mbagala wala Temeke, hawajulikani, na walikuwa miaka mitatu wako kwa msanii huyo ambaye umefanya naye collab. Hivi wewe Aslay una akili timamu? Fikiria kwanza kabla ya yote kwamba huyu aliyokuwepo hapo kapata mafanikio gani? Huyu aliyokuwepo hapo nyimbo alizozitoa ziko vipi? Sasa wewe Aslay unakwenda kutafuta shida. Yaani ulikuwa umezimika kabisa, usikiki na hakuna anayekujua, huonekani. Sasa unataka kurudi mikorosheni zaidi, ndio utarudi mikorosheni Mwembe Yanga.
Ati?
Aslay Mwembe Yanga, utarudi ukakae Mwembe Yanga. Yaani ndani kabisa kule kule nyumbani ulikozoea kukaa. Huko ndio utakakokaa. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba wewe umeenda kutafuta korabo kwa mtu ambaye ameshuka. Sio anapanda, ameshuka. Anazidi kushuka kila siku Hamo. Wewe unakwenda kumfuata, umtafute, ufanye naye korabo. Wewe Aslay itakiwa uende kule Wasafi, umtafute msanii kule Wasafi. Kule ndio unaweza kubustiwa, kule unaweza kusaidiwa hata show, hata kolabo ya aina yoyote ya msanii wa aina yoyote pale. Una shida ya milioni 50, 60, 100, unasaidiwa. Wewe unakwenda kumtafuta msanii Harmonize ambaye amepotea.
Amelambalamba vile visenti senti ambavyo alivipata kule, hata vinaenda kwenye kuisha, amepiga chini wasanii wanne wanaondoka, hata nauli ya 200,000 hakuna, nauli ya 300,000 hakuna. Wewe unakwenda kumfuata.
Ngoja kwanza, Harmonize kapotea.
Hapo asipotee vipi?
Harmonize kapotea kwenye muziki.
Hata kama anapambana, kazi anayo kurudisha ile hali aliyokuwa nayo kipindi kile, kazi anayo.
Harmonize.
Hamo kazi anayo.
Kwa hiyo Hamo kapotea kwenye muziki.
Nyimbo zake anazozitoa ziko wapi?
Ngoja kwanza, Harmonize kapotea kwenye muziki.
Kwenye muziki kapotea.
Harmonize
Kapotea Hamo kwenye muziki.
hayupo kabisa.
Na ndio maana nyimbo anazozitoa zote hakuna nyimbo hata moja ambayo ilisababisha akota hata tunzo. Sana sema wanaokota tunzo huko, wanaokota tunzo huko wanatoa posho, wanaokota tunzo huko ni michongo. Michongo utakota mchongo, uende na mchongo kwa Mwarabu, upeleke hela. Uende kwa mzungu upeleke hela, kwa Marekani upeleke hela. Yaani Rayvanny achukue fungu au achukue azime fungu kwa Wasafi apeleke kule kwa Wamarekani apate tunzo. Hiyo ni never, haiwezekani. Wanaangalia nyimbo zako zina move vipi, nyimbo zake zinasikilizwa vipi, zinaangaliwa vipi. Full stop.
Labda ngoma hii itafika wapi? Ngoma hii ya Follow Me ya Aslay na Harmonize. Ngoma hii itafika wapi?
Mbagala rangi tatu pale.
Ati?
Rangi tatu pale.
Hii ngoma hii.
Mbagala rangi tatu pale Da Live.
Hii ngoma hii.
Da Live wataisikiliza sana na wataiangalia. Mwisho ndo hapo. Haiwezi kuvuka hata mkoa wa Pwani, haiwezi kwenda. Itaenda wapi? Nani atasikiliza? Manzese Manzese hapo kidogo inaweza ikasikilizwa sikilizwa. Mwisho Kimara labda kitu kama hicho. Yani iko hivyo yani.
Ngoma itafika huko.
Ndo itakapogota itagonga hapo. Haiwezi kusikilizwa Morogoro wala Mbeya wala Iringa wala Songea. Haiwezi kusikilizwa kabisa. Yani hakuna kitu ambacho amefeli Aslay kama kitu cha kumfuata collab, akafanya collab na Harmonize. Yani amefanya kitu ambacho sicho kabisa. Wewe uangalie wale waliokuwa nao, Aslay uangalie wale waliokuwa nao.
Sawa. Kwa hiyo Aslay anapotea kabisa.
Yani kama vile kama alipata senti, kuna sehemu aliazima senti kidogo ya kufanya nayo collab na msanii, lakini akili zake zikamtuma kwamba aende kwa Harmonize, aende kwa Harmonize. Amekwenda kufeli kabisa, kufeli, kukwama, kukoshuka, kujishusha, anaenda yeye mwenyewe kujishusha. Alitakiwa aangalie msanii gani ambayo ukifanya naye collab, ukitoa naye nyimbo ya aina yoyote unapata mafanikio na inasikilizwa na inaangaliwa.
Kwani una ugomvi na Harmonize? Mbona mponda sana?
Mimi naangalia mafanikio yake, sisi hatumpondi wala.
Huna ugomvi na Harmonize.
Hatuna ugomvi naye sisi.
Huna ugomvi na Harmonize.
Tuna amani kubwa sana na Harmonize.
Huna beef na Harmonize.
Pia tunampenda sana Harmonize, lakini tunataka kuhakikisha anatoa nyimbo ambazo zina power, anatoa nyimbo ambazo ni kali, anatoa nyimbo ambazo zinamfahamisha, zinamfanya apate tunzo. Sasa nyumba ambayo apate tunzo hata moja miaka 4 kuna nini?
Kwa hiyo Kwa hiyo ngoma hii haiwezi kumpa tuzo Aslay.
Apate wapi?
Ati?
Apate wapi tunzo? Apate wapi tunzo?
Follow Me haiwezi kumpa tuzo.
Apate tunzo wapi? Atoe nyimbo hata sita, lakini ahakikishe nyimbo katika nyimbo sita atakazotoa aangalie ni msanii gani anayetoa naye hizo nyimbo, ni msanii gani anayefanya naye kolabo, msanii yupi?
Neno moja kwa Aslay. Neno moja kwa Aslay afanye.
Mimi nilisemaje Aslay, kama una akili timamu, kama una akili timamu, angalia msanii gani ambao unaweza nikatoa naye kolabo, msanii gani ambao unaweza nikatoa naye nyimbo, sawa, nikapata mafanikio na then nikafanya mazuri na then nikawa na muonekano mkubwa, sawa, yani nikajulikana, nikafahamika na nikawa na power na nikaweza kuingizwa hata kwenye mashindano ya tunzo. Full stop.
Kwa hiyo Aslay amepuyanga.
Aslay anakwenda kufeli, anakwenda kupotea. Atainuka vipi?
Ndio Aslay mimi.
Atainuka vipi sasa?
Naenda kusema kwa mama.
Yaani ni kwamba kwa namna moja ama nyingine alitakiwa aangalie Mbosso yukoje leo, Mbosso yuko vipi? Yaani kiasi ambacho yani inatisha.
Kwa hiyo ngoma hii huja download.
Nisiwezi hata kuiangalia, sijaiangalia. Mimi nimeisikiliza tu kwa muda fulani, then nikaona huyu sasa, huyu Aslay anakwenda kujiumiza kabisa, kujishusha kabisa, kupotea kabisa.
Ngoja kwanza, Huja download ngoma hii.
Mimi nita download vipi sasa? Na kati nyimbo mimi sielewi.
Asante sana.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.